Na makiki yake wamekumisi mashabiki zako, hebu waambie tena moja la mwisho.
As always. Na mimi nimewamisi sana. Niwaambie kwanza kuna exclusive mpya leo.
Ehe.
Nyinyi mnajua msingenijua bila Jose yule mshuti video ambaye ni huyu exclusive. Alafu sitaki kuambia ni jinsi gani, ila wasingenijua bila huyo.
Amehusikaje?
Naomba nalia, nataka kushuti video bure nzizo nionekane. Ila mwana alikuwa yani video zote zinazotoka mimi. Mimi mpaka ilikuwa mpaka nachukua tuzo ilikuwa rahisi. Na ukitaka kujua yuko real, tuzo tulikuwa mimi na demu wake, yani mke wake alozaa naye. Na bado alionyesha kwamba mwanangu kachukua, ipo nyumbani, haijapotea.
Na ulimlipa?
Hapana, sana sana alikuwa anajitahidi sana niwe nalipo kwa sababu alikuwa anajua ugumu na upata location. Hakuna mtu ambaye alikuwa ananithamini kama huyu kaka. Wallahi, babangu afufuke nilale naye kama mimi naongopa.
Sawa, tofauti na juzi naona kama amekuchafua tena ukamgusa dada yetu Zari.
Nani?
Zari.
Zari. Ah, Mama Tifa.
Mama Tifa.
Eh.
Ilikuwaje tena kwa kucharua tena kufananisha na Mama Tifa?
I like taxi from my exes. Unajua nini? Yule dada mimi nampenda ila saa amefeli. Unajua mtu alikuwa ameka mawazo yake. Sababu yeye star hata kama haimbi ila ni celebrity. Hataki kuwa na ile matempa ya kujibu watu vibaya, kudharau. Mimi ukinidharau babu, hata kama sina shaba, mimi mwenyewe ninayo. Tunapumua pumzi ya bure, hakuna nilipa hata buku. Hiyo ndo mchongo, hela tunatafuta. Kwani katoboa kaaso. Na mimi naweza katokea mshefa babu mjini pukawa pakariki. Simu zenu sipokei. Hakuna jipya nisha mwaga.
Umemwaga kweli?
Ehe, kama unavyoona.
Sawa, na uliona ule mwanae unasema anaweza kukuoa. Hivi kweli itakuwa utakubali?
Sifai kuolewa au unaona siwezi kukubali kuolewa?
Mtoto yule unavyomuona ni wengine wanasema labda kwa sababu ya hela ndo maana
No. Unajua kuna mapenzi, msiamini kwamba mtu akiwa na mtu hawezi kuachana naye, inategemea na tabia. Na pia mujiulize kwa nini baada ya miaka hiyo yote leo. Uvumilivu upo, ila usivumilie sana ukajinyima wewe maisha yako. Wewe uone sasa hivi na damshi. Wewe ulikuwa unanipata kwenye interview, ulikuwa unaniona, ulikuwa unaona na nywele kali. Ndio ujiulize mtu chake.
mtu na ili wengi najua wanakusumbua sasa hivi. Nani akifika ili wafike dau gani ndo anaweza kummiliki Gigy?
Sasa hivi naweza nikasema sihitaji danga, sihitaji mtu wa kunimiliki, nahitaji management iliyokuwa proper, inaweza kunimanage, wanaweza kuingiza hela, mimi nitulie, nifanye maisha.
Madanga wanazingua watoi hela.
Unaweza ukakopo babu. Sasa hasira za nini? Mwanze kuchat na type type madanga waachie wanaodanga. Mimi sasa hizi natafuta hela. Bwana nikate mauno lana mauno sumu na mpapapa nipate hela kikini Gigy nimimine. Kwani shida nini? Hela inategemea unaingizaje. Shida sio sijui nini. Alafu kudanga na mziki, kunajua mziki una hela. Yeah. Kwa hiyo unajikuta yani mimi nikafanya hivi kwa ajili labda 500,000. Wakati nikifanya show nalipa milioni 2. Kwa hiyo unajikuta you can hauwezi kurudi nyuma kwa sababu utakuwa unarudi tu 100 nyuma.
Show moja unalipa shilingi ngapi?
Milioni 2 na 500,000.
Hiyo
Hiyo hiyo ukiingia kichwa kichwa.
ukija vizuri.
Vizuri ni mimi bei yangu milioni 2.
Okay.
Sasa sio na nyinyi mjifanyie kuna panda, yani hapa ndo nimeanzia, nikitoa ngoma mpya bei inapanda.
Juzi umetupa teaser ngoma yako vipi?
Ile ngoma tulia kwanza, ile ngoma ni ngoma kubwa sana. Sijaimba peke yangu, nimeimba na watu wengi.
Na umeshirikisha imekuwaje?
Mtajua ikitoka.
Lini?
Soon tayari na mpaka tunashoot video this week. Mchongo unakuwa tayari.
Malizana nao mashabiki wako.
Na wakubali na muendelee kunisema, maana msiponisema siri.
Anaitwa Gigy.
Nitupe. Eh?
Kwa nini sasa umerudia viatu?
Unajua ipo ile ya chips nitupe au? Viatu ndio nimerudia.
Sasa wewe ni expensive kidogo.
Expensive kitu gani? Kiatu cha 500,000 uvae mara moja utupe? Hakuna aliyewahi kufanya hivyo, hata utajiri Bill Gates anarudia babu.